Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo nataka twende tukasikie Mungu anachokifanya kwenye maisha yetu, na nitake tu niseme na wewe ya kwamba ukweli tunaibiwa sana na tunavipoteza vitu vingi kwa sababu mbalimbali. Adui anakuja anaiba, kuna namna mafanikio yanakuja anaibiwa, kuna mtu anakuwa na furaha ghafla inaibiwa, amani nayo hivyo hivyo, na mambo kadha wa kadha, adui anaiba. Na tunaona kabisa kazi ya adui, kazi yake ni kuiba, kuharibu, kuua, kupoteza na vitu vinavyofanana na hivyo. Hiyo ndio kazi ya adui kwenye maisha ya wanadamu, hasa sisi ambaye tunamkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Adui kazi yake kuja ni kuiba. Anaiba hadi mahusiano ulio nayo na Mungu wako anayaiba. Anaiba mambo ambayo unaweza ukayafanya kwa hayo yakakupa muunganiko, anayaiba. Anaiba utulivu, unaweza ukakuta unatamani kusoma neno huwezi. Anaiba hali ya uelewa, concentration. Unajaribu kusikiliza ama kusoma Biblia yako huelewi. Anaiba shauku. Vipo vitu vingi ambavyo vipo katika hali ya kuibiwa, nafasi ya kuibiwa katika ulimwengu wa roho. Lakini ashukuriwe Mungu wa urejesho. Yeye huwa anarejesha kilichopotea, kilichoibiwa na adui, Mungu huwa anakirejesha. Na chochote ambacho mwanadamu ataenda mbele za Bwana kulia kirejee, Mungu ni mwaminifu sana. Na tunaona tukisoma katika kitabu cha Yoeli, Kitabu cha Yoeli, Biblia inaeleza kwa habari ya nguvu ya urejesho. Mungu anarejesha. Anasema Yoeli sura ya 2 mstari wa 24, nianzie hapo. Anasema hivi: na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wetu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Tunaona maandiko yanaeleza Mungu anakuja anarejesha miaka iliyoliwa. Na unaona Mungu anaposema anarejesha miaka iliyoliwa, anarejesha vitu ambavyo vimepotea kwenye maisha ya mwanadamu. Anaweza mtu akawa na kitu akakipoteza. Nimesema kwenye utangulizi, unaweza ukawa na furaha ukaipoteza, adui huwa anakuja anabeba. Biblia imeeleza Yesu aliwafundisha mitume wake akisema, hata neno linaloachiliwa kama mbegu, hilo neno likipandwa kwenye njia, adui huja na kulibeba, kaliondoka, ukashindwa hata kulikumbuka ulifundishwa nini. Adui amekuja amebeba. Lakini Biblia inamtambulisha kwamba Mungu ni Mungu wa urejesho, na kwake hakuna jambo gumu lisilowezekana. Chochote ulichokipoteza, Bwana ana uwezo wa kukirejesha kwa nguvu ya urejesho, mafuta ya urejesho, anointing inayokuja ndani ya mtu na kurejesha vilivyoibiwa. Unaweza ukaelewa, ulikuwa kwenye mahusiano yako mazuri ya ndoa, halafu ghafla unakuta mambo hayaendi tena, furaha imeondoka, amani imeondoka, ushirika ule ambao mlikuwa nao haupo tena, kuna kitu kimeibiwa. Nyakati nyingine kwenye uchumba hivyo hivyo, mtu anakuja na spidi kubwa, anataka kukuoa, yupo front kweli kweli, anatamani kama mchakato uende haraka. Ghafla unashangaa kuna kitu kama kimepotea ndani ya huyo mtu, ujue umeibiwa. Lakini Bwana anapokuja kurejesha, kuna mawili. Kuna vitu ambavyo tunavijua tumevipoteza na tunavielewa. Mfano, mtu alikuwa yuko kwenye uchumi mzuri sana, ghafla hana tena uwezo wa kununua vitu, hana uwezo wa kuishi.
Kuna namna uchumi umeibiwa na yeye anajua kwamba huyu sio mimi. Yaani mimi Pastor Myamba hapana, sio mimi. Yaani kuna kitu kimeibiwa. Au unasema yaani mimi mtu fulani, unataja jina lako, hapana. Yaani kuna kitu mimi hapana, hii sio mimi. Maana yake nini? Kimeibiwa na unaelewa ya kwamba kimeibiwa. Hiyo ni scenario ya kwanza ambayo pia ni muhimu sana kuelewa. Lakini kuna scenario mbaya sana ambayo yenyewe unaibiwa na hujui ya kwamba umeibiwa. Sisi ilishaitutokea, tulikuwa tunaacha vitu nje, halafu tukaja kuambiwa na mtu kwamba wewe mtoto fulani mbona anaiba sana vitu hapa, anaondoka navyo, na tulikuwa hatujui. Kwa unakuta hata kukumbuka, kama usingeambiwa, hata kujua ya kwamba pale palikuwa na jembe limeibiwa, pale palikuwa na kitu gani hakipo. Yaani wewe unaweza ukadhani ya kwamba kuna mtu mtuko wengi humu ndani, labda kuna mtu amechukua kapanga store, kumbe vimeibiwa. Ni kuna namna mtu mwingine anaibiwa kitu na hajui kama kimeibiwa. Huyo ndio mtu hatari sana ambaye anahitaji msaada wa dharura. Yaani mtu anaibiwa mahusiano na hajui kama ameibiwa, haoni kama ameibiwa. Siku moja wanawapaga mfano, mama mmoja amekuja na niambia, mchungaji, naomba tuombe. Nikaambia, nikasema mume wangu amechukuliwa na kahaba, ninaomba umwombee awe analeta hela. Tulikubaliana kila siku awe anatuma 10,000 kwa ajili yangu na watoto wake. Nikauliza, hivi unapokuja mbele ya mtumishi wa Mungu, hilo ndio ombi? Nikaambia hivi jema ni lipi? Tuombe arudi ama tuombe awe analeta matumizi? Akasema akirudi nitafurahi zaidi. Maana yake nini? Haoni kuibiwa, haoni kama kuna kitu kimepungua, haoni kama Mungu anaweza akarejesha kilichopotea. Baada hapo nikaomba naye, haikupita hata siku mbili mwanaume akarudi na vilago vyake vyote, na mpaka hivi tunavyoongea wanaendelea vizuri. Hata sasa hivi wananisikia kwa sababu ni wasikivu sana wa ibada hizi za siku na Bwana. Maana yake nini? Hakuna kinachoibiwa kisichoweza kurejeshwa. Bwana anarejesha. Mbaya uibiwe usijue kama umeibiwa, hiyo ni kitu kibaya. Na hata sasa hivi naweza nikawa naongea habari za kuibiwa, mtu akasema mimi kuibiwa, nimeibiwa nini cha ajabu? Lakini kumbe kuna vitu vinaibiwa ndani ya maisha yako ambavyo huwezi elewa. Unakuta mtu mwingine ameibiwa tu shauku ya kusoma neno, shauku ya maombi imeibiwa, hana uwezo tena. Anatamani lakini hana uwezo, shauku imeibiwa, nguvu imeibiwa. Bwana wa urejesho akarejeshe vyote asubuhi ya leo. Bwana wa urejesho akakupe furaha, akakupe amani, akakupe ushindi tena siku ya leo. Nataka twende mbele za Bwana tuombe. Muombe Mungu akurejeshe. Kama kuna kitu nakikumbuka kitaje kwa majina yake. Useme kitu fulani Mungu anirejeshe. Na vile ambavyo haukumbuki, namwomba Bwana vyote virejee kwa nguvu ya urejesho. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, nakuja mbele zako nikikushukuru kwa ajili ya ibada nzuri ambayo umetupa. Lakini nakuja mbele zako Bwana, ninaomba neema tukarejeshewe vyote vilivyoibiwa, vilivyoliwa na madumadu na parale na nzige na tunutu, vyote e Bwana virejee kwa majina yake. Vyote vilivyoibiwa ninavyovijua virejee, na hata nisivyovijua virejee leo katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, mafuta yako yatuhudumie katika jina la Yesu. Neema yako ituhudumie katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tukarejeshewe vyote, furaha iliyoibiwa, uchumi ulioibiwa, fedha zilizokuwa zikimiminika hapo mwanzo leo zimestop. Uchumi ulioibiwa, kuna biashara ilikuwa inamimina wateja leo imestop. Kibali mahali umeajiliwa, kuna namna ulikuwa na kibali leo imestop. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ukarejeshewe. Baba, asante kwa maana unaenda kurejesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Mahali adui ameshikilia, ninamuondoa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mahali adui anahusika kuiba, ninamuondoa. Mahali amepoteza, ameiba tunutu, tunutu, nzige, parale, wameingia wameiba, katika jina la Yesu ninabatilisha leo na ninaomba Roho Bwana ukavirejeshe vyote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen.
Wangapi mnaamini ya kwamba umerejeshewa? Hiyo ni jambo la muhimu sana. Nataka kujua unaamini ya kwamba umerejeshewa? Unaamini ya kwamba uchumi wako unarejea? Unaamini amani yako inarejea? Basi nataka ushike sadaka yako nzuri kwa Bwana ya urejesho, kilicholiwa na madumadu, kilichokufa. Yaangalie mahusiano yako kama yamekufa, angalia uchumi wako kama umekufa. Leo ni siku ya kurejeshewa vilivyoibiwa. Mungu wangu akubariki. Basi tutaachilia sadaka yako ya urejesho kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.